Chelogoi aliyekuwa Kamishna Wa Mkoa Ya Nairobi sasa atazuiliwa rumande kwa siku 4. Chelogoi alifika mbele ya hakimu Dolphine Alego kwa kukutana na ama kupatana na mashtaka sita ikiwemo tuhuma za kuwadanganya wafanyabiashara kuhusu kiwanja cha ardhi ya ekari 7.3 chenye thamani ya shilingi bilioni 1.3. Martin na taarifa kamili.
Aliyekuwa Kamishna Wa Mkoa Davis Chelogoi atatumikia siku 4 rumande huku akisubiri uamuzi wa mahakama kuhusu iwapo atapewa dhamana au la. Chelogoi alijitokeza mahakamani na kukana mashtaka sita ya jinai. Katika mashtaka yake ya kwanza, anatuhumiwa kudanganya wafanyabiashara Shokrup Shisha na Iteken Kumar Raja kuhusu kiwanja cha ardhi chenye ukubwa wa ekari 7.3 kilichopo kwenye barabara ya Lower Kabete na kimeorodheshwa kuwa na thamani ya shilingi bilioni 1.3.
Count number 1. The charge is conspiracy to defraud, contrary to section 317 of the Penal Code. Davis Nathan Chelogoi, true or not true?
Not true. Chelogoi pia anakabiliwa na mashtaka ya udanganyifu na kutumia nyaraka zilizodanganywa, kwa upande wa mashtaka ukidai kuwa alidanganya barua ya mgao iliyotolewa mnamo tarehe 31 Januari mwaka 1995 na cheti cha umiliki wa ardhi. Kupitia wakili wake, Chelogoi aliomba mahakama impe dhamana, akiahidi kwamba atazingatia maelekezo ya mahakama na kuhudhuria vikao vyote vya mahakama.
Grant lenient bond terms to the accused person. We would have prayed for personal bond because they are senior citizen and has rendered services to this country.
Hata hivyo, upande wa mashtaka ulipinga kuachiliwa kwake kwa dhamana, ukipendekeza kuwa iwapo dhamana itatolewa, masharti makali ya bondi bila chaguo la dhamana ya pesa itumike. Wakili anayewasilisha waasiriwa alipinga maombi ya dhamana ya Chelogoi akisema kuwa amekiuka haki za waasiriwa na kuomba mahakama isimpe dhamana. Aidha, hakimu wa kesi Dolphine Alego alionyesha kuwa atatoa uamuzi siku ya Jumatatu wiki ijayo.
Your Honor, should this honorable court be inclined to grant bail or bond, we pray that this honorable court only grants strict bond terms without the option of cash bail. And we also pray that the accused person deposits his passport with court.
But I will definitely give a ruling on the 25th of March about the bond and bail.
Martin Macharia, Look Up TV.